Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Nam, shukrani sana Godfrey Kusolwa. Ndalini Media, popote tunakufikia. Bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane. Niko katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na hapa nimefika katika banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Leo tunayo mengi sana ya kuzungumza katika banda hili la TARI. Kikubwa zaidi, ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Consolata Msungu. Kama nilivyokuambia toka hapo mwanzo, nipo katika banda la TARI na leo tunazungumzia teknolojia zinazochangia katika kuimarisha lishe bora kama vile maharagwe, lakini pia mazao ya jamii ya mikunde, lakini pia kubwa zaidi mazao ya bustani. Na hapa nipo katika kitengo ambacho tunakwenda kuzungumzia sasa hiyo teknolojia katika upande wa mazao ya bustani. Yapi hayo na ni zao gani ambayo tunakwenda kuzungumzia leo? Tutakwenda kusikia, nitakuwepo naye Emmanuel Laswai ambaye yeye ni kaimu meneja TARI Tengeru. Atakwenda kutuambia mengi sana kuhusiana nayo mazao ya bustani.
Katika kituo chetu cha utafiti cha TARI Tengeru tunafanya tafiti za mazao ya mboga ambayo tunazo aina nyingi za mboga ikiwemo mchicha, ikiwa mnavu, loshu au figiri pamoja na ngogwe. Lakini pia katika mazao haya ya bustani yanasifika sana kwa kuwa na virutubisho vingi ambavyo vinamwezesha mlaji kuweza kupata madini mengi pamoja na vitamins mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha sana jamii iweze kutumia mboga mboga katika lishe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata hivi virutubisho. Tuna mazao ambayo tunayafanyia utafiti. Kwa mfano zao la mchicha. Mchicha tunazo aina ambazo tumezitoa mwaka huu, aina mpya ambayo kuna TARI Amaranth 1, TARI Amaranth 2 na TARI Amaranth 3. Hizi mbili, TARI Amaranth 1 na TARI Amaranth 2, ni zile ambazo unaweza ukatumia mbegu kama nafaka. Kwa hiyo tunaitaga ni mchicha lishe. Sifa ya mchicha huu, una kiasi kikubwa sana cha protini, ambapo protini kwa kiasi ni kati ya gramu 100, 15% au asilimia 15 ni protini. Na protini hii ni rahisi sana kumeng'enywa na mwili wa binadamu, kwa hiyo inashauriwa sana kutumika hasa kwa wamama wajawazito, watoto na wazee. Lakini pia mchicha huu una kiasi kikubwa sana cha madini ya chuma, madini ya chokaa, lakini pamoja na madini ya zinki. Aina nyingine ya mboga, mboga kama loshu au figiri, ambayo tuna aina ambayo inaitwa rungwe. Hii inafanya pia vizuri sana katika soko, lakini pia ina virutubisho vingi, ikiwa ina vitamini C, ina vitamini A pamoja na madini mbalimbali ambayo yanamsaidia mlaji kuweza kupata kujenga mwili pamoja na kupata virutubisho vingi ambavyo vinaweza vikamsaidia katika kupambana na mwili, kupambana na magonjwa. Katika michicha hususan hizi aina mpya kwenye uoteshaji wake ni rahisi sana. Mkulima au jamii, mwanajamii akishakuwa na maji ya kutosha tu anaweza akiwa na maji ya kutosha anaweza kuotesha mchicha huu na akapata mazao mengi. Kwa mfano kwenye eka moja kwa huu mchicha nafaka unaweza ukapata hadi kilo 1000, ambapo mkulima atapata kipato, lakini pia atapata virutubisho ambavyo vitasaidia katika ukuaji hasa wa watoto, akili, kuondoa ile udumavu au ile kwa Kiingereza tunaita hidden hunger.
Sasa nataka kujua huu mchicha lishe katika mwananchi wa kawaida atapata wapi hii mbegu ya kusema labda na yeye ataka apande nyumbani, lakini pia mimi kama mwananchi wa kawaida nikitaka kupanda nyumbani inawezekana ama una sehemu maalum?
Mchicha huu TARI ina utaratibu wa kusambaza mbegu kwa wakulima. TARI inazalisha mbegu, ile mbegu mama ambayo tunaita pre-basic. Ile mbegu mama tukishazalisha pre-basic tunaipeleka kwa taasisi yule wakala wa mbegu ambao wanaitwa ASA. Wao wanaizalisha ile na kuiuza kwa makampuni ya mbegu Ambao makampuni ya mbegu wao wanazalisha ile mbegu ya mwisho ambayo tunaita certified, ambayo ile ndio inakuwa inapelekwa kwa wakulima. Lakini pamoja na hayo, TARI pia ilipewa ruhusa ya kuzalisha mbegu ambayo yaani kumfikia mkulima. Kwa hiyo kwenye taasisi yetu, sehemu yote ambayo kuna kituo cha TARI, mkulima anaweza akapata hizi mbegu zetu kwa njia rahisi tu. Kama akija pale TARI Tengeru pale Arusha, anaweza akazipata hizi mbegu zetu kirahisi sana. Lakini pia kwenye maduka mbalimbali ya pembejeo, hizi mbegu pia zinakuwa zinapatikana kwa wingi tu. Kwa hiyo wakulima wanaweza kupata hizi mbegu bora kwa urahisi. Lakini pia mkulima akisha zalisha huu mchicha, anaweza, kwa sababu hizi mbegu ni tunaita ni open pollinated variety, yaani ni zile aina ambazo mkulima anaweza akatenga kiasi kidogo cha mbegu akakitumia msimu unaofuata. Ni tofauti na zile mbegu chotara ambazo mkulima lazima arudi dukani kwenda kununua baada ya msimu kupita.
Sawa, tunaendelea bado kuzungumzia kuhusiana na mchicha lishe. Ni mengi sana umeweza kuyasikia, na ni wewe mwananchi hata wa kawaida unaweza ukaja hapa katika banda la TARI katika upande wa bustani. Tumezungumzia mambo ya mazao ya bustani, tumezungumzia mchicha lishe. Kwa unaweza kufika banda hili la TARI utapata hizi mbegu na kuweza kupanda, utakula mchicha ambao ni lishe kabisa. Basi hatuwezi kuishia hapo, bado tunaendelea, tunazungumzia teknolojia zinazochangia katika kuimarisha lishe bora kama vile mazao ya maharage na mazao ya jamii ya mikunde. Sasa twende kwenye mazao ya jamii ya mikunde, huko nako kuna nini? Nimefika sasa hapa katika kitengo hichi cha mazao ya jamii ya mikunde, na hapa sasa tutakwenda kusikia mengi katika hii mikunde kwenye lishe bora inatusaidia nini. Niko na Meshack Makenge ambaye yeye ni mratibu kitaifa programu ya utafiti mazao ya jamii ya mikunde. Tutakwenda kusikia mengi.
Mazao jamii ya mikunde ni mazao muhimu sana katika mazao ambayo tuko nayo Tanzania, zaidi ya mazao 100. Lakini mazao jamii ya mikunde yanaundwa na mazao ya mbaazi, kunde, choroko, dengu, njugu mawe. Haya ni mazao muhimu sana. Ni mazao ambayo yanazalishwa kwa takribani tani 2500 kwa takwimu za mwaka 2000. Lakini mazao haya jamii ya mikunde ni mazao ambayo yanaingizia pato la taifa takribani dola za Kimarekani milioni 270. Na mazao haya yanalimwa karibia ukanda wote wa nchi ya Tanzania. Mazao haya jamii ya mikunde ni mazao ambayo yanasaidia sana kwa ajili ya kurutubisha ardhi, yanatengeneza mbolea ya nitrogen, lakini yanaleta kipato kikubwa kwenye kaya, hususan kwa vijana pamoja na wanawake. Lakini mazao haya jamii ya mikunde ndiyo mazao ambayo yana lishe nzuri sana kwa binadamu kwenye makundi tofauti tofauti. Mazao haya jamii ya mikunde yana lishe ya protein ambayo huwezi ukapata kwenye mazao mengine. Lishe ya protein kwenye mazao ya mikunde iko takribani kwenye asilimia 20 mpaka 23 kwenye mazao ya mbaazi, dengu, kunde. Lakini inapofika kwenye zao la soya, lenyewe lina protini asilimia 40 na ina mafuta zaidi ya asilimia 18. Kwa hiyo ni mazao ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Mazao haya jamii ya mikunde yamekuwa yakiwasaidia watu wengi, kwa sababu jamii ya Watanzania wengi hawawezi wakapata protini za wanyama, lakini protini za mimea ndizo zinaweza zikapatikana kiurahisi kwa Watanzania wengi wanaoishi vijijini. Lakini kwenye mazao jamii ya mikunde kuna madini ya chuma ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuongeza damu. Utaona kwamba watoto wengi sana wanapopungukiwa damu wamekuwa wakihangaika kwa ajili ya kupata syrup za kuongezea damu, lakini mazao kama choroko kulingana na umuhimu wake yanasaidia sana kwa ajili ya kuweza kuongeza damu. Lakini wadada pamoja na wamama wenye umri mdogo, wale ambao wanatarajia kupata watoto, wanatakiwa kula choroko kwa wingi, zitaweza kuwasaidia sana kwa ajili ya kupata damu kwa wingi. Na kuna madini yanaitwa folate, ni ya msingi sana kwa ajili ya magrupu ya wamama ambao wanatarajia kupata watoto. Na itakumbukwa kabisa kwamba mazao haya jamii ya mikunde yanalimwa kiurahisi na kila mmoja anaweza kalima, lakini gharama zake ni ndogo. Hata uandaaji wa vyakula vya mazao jamii ya mikunde ni rahisi sana. Kwa mfano, zao kama la mbaazi, unaweza ukatengeneza supu ya mbaazi, unaweza ukatengeneza biskuti za mbaazi, unaweza ukatengeneza chakula kinachoitwa bonko, kinaliwa vizuri sana na kinaweza kikaongeza afya nzuri kwa makundi yote ya watu. Kwa hiyo tunatoa rai na wito kwa ajili ya watu Kuweza kuchangamkia mazao jamii ya mikunde. Na kwenye Nane Nane hii special tuna kampeni ambayo tunasema pindua nyama mezani, weka mazao jamii ya mikunde mezani kwa ajili ya afya nzuri. Miili mengi ya Watanzania imeelemewa kwa ajili ya ulaji wa nyama ulioongezeka, lakini kupitia mazao jamii ya mikunde ambayo tunaanza kula kuanzia hapa, itasaidia sana kwa ajili ya kurekebisha afya za binadamu, lakini kwa ajili ya usalama wa chakula kwa ajili ya taifa letu, lakini itapunguza sana umaskini katika taifa letu la Tanzania. Na kwenye kauli mbiu yetu ya Nane Nane ambayo tunaimarisha na matumizi ya mazao jamii ya mikunde kwenye makundi ya wanawake pamoja na vijana, tunatoa rai kwa wale ambao wako kwenye makundi ya BBT, Build Better Tomorrow. Tunawaambia kwamba waanze kuwekeza kwenye mazao jamii ya mikunde, na vijana wanahitaji kupata fedha kwa haraka. Kwa hiyo itakumbukwa zao kama la choroko linachukua siku 55 tangu kupandwa mpaka kuvuna. Kwa hiyo wakilima ili watapata fedha, lakini watapata afya njema, na tutakuwa na taifa la Watanzania wenye afya njema kupitia mikunde. Kwa hiyo tunatoa rai kwa ajili ya Watanzania kupitia Nane Nane hii kuwekeza na kuanza kula mazao jamii ya mikunde, yatatusaidia kwa ajili ya maisha marefu na kuongeza uwezo wa kufikiria na utendaji wa kazi na uzalishaji kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Tumezungumza mengi sana kuhusiana na lishe, mazao jamii ya mikunde. Unachotakiwa ni wewe mwananchi sasa kuchukua hatua. Umepewa elimu ya kutosha. Hatujaishia hapa, bado tunakwenda katika mazao jamii ya maharage, nayo yana faida gani? Bado endelea kukaa nami.
Kwenye zao la maharage tunazo aina nyingi za maharage ambazo zinalimwa sehemu tofauti tofauti za nchi ya Tanzania, na kwa upande wa nyanda za juu kusini, nyanda za kaskazini, lakini pia ukanda wa kati tuna aina nyingi za maharage. Na kwa upande wa lishe, maharage yanasifika kwa kuwa na protini ambayo inahitajika kwa ajili ya mwili wa binadamu, lakini pia watoto. Lakini pia tuna maharage ambayo yako mahususi kwa ajili ya lishe, haya tunaita Jessica. Haya maharage yana madini mengi ya chuma na zinki ambayo inasaidia kwa ajili ya kuimarisha, kwa mfano kwa upande wa zinki inaimarisha ubongo na inafanya watoto wawe na akili nzuri. Lakini pia kwa upande wa madini ya chuma inasaidia mzunguko wa damu. Kwa hiyo kwa upande wa zinki na chuma, maharage ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya ya watoto wachanga, lakini pia wamama wajawazito. Na siku hizi kwa wanaume pia tunashauriwa sana tutumie maharage. Na uzuri wa maharage ni chakula ambacho kinapatikana kwa urahisi na kinapatikana kwa wingi, kwa hiyo kwa gharama nafuu watu wengi wanaweza wakayatumia na yakawapa faida kubwa kuliko kulinganisha na protini nyingine ambazo ni za wanyama. Na kwa ubora pia tunaambiwa kwamba protini ambazo zinatokana na mimea ni bora kuliko zile ambazo zinatokana na nyama. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waweze kutumia mazao jamii ya maharage kwa ajili ya afya ambazo nimezieleza.
Ni mengi sana ambayo tumejifunza katika banda hili la TARI, na tulikuwa tunazungumzia teknolojia zinazochangia katika kuimarisha lishe bora kama vile maharage, lakini mazao jamii ya mikunde na pia mazao ya bustani. Tumeweza kusikia kwa kiasi kikubwa sana yanachangiaje sasa kwa wewe mwananchi wa kawaida kuwa na lishe bora. Unachotakiwa ni kufika katika banda la TARI. Ni katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Ukifika katika banda hili la TARI utapata vitu vingi sana kama nilivyokuambia toka hapo awali.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.